Halmashauri na wilaya yetu ya Serengeti. Mimi nitazungumzia swala zima la stadi za maisha kama alivyotoka kuzungumzia afisa taaluma sekondari ndugu yetu hapa vizuri kabisa. Kwa nitaongezea ili tuweze kwenda pamoja. Naomba MC unisaidie kwenye maiki kule, wajaribu kuniambia hususan wanafunzi wale wa najua tuna sekondari hapa, si ndio eh? Hebu mtuambie stadi za maisha ni nini?
Ni ujuzi alionao binadamu ili kukidhi changamoto atakazozipata katika maisha.
Okay, asante sana. Nzuri kabisa. Mwenzetu ametuambia kwamba stadi za maisha ni ujuzi ambao utamwezesha binadamu kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Dunia leo hii tupo karne ya ngapi? Karne ya 20? Na karne ya 21, kitu muhimu zaidi mbali na vyeti vya elimu ni mtu aweze kuwa na stadi za nini? Sema kwa karne ya 21 uwezo wako wa kuhimili changamoto za dunia utakuwa ni mdogo sana. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo mimi nitachagua stadi za maisha kadhaa ambazo aidha zishawasilishwa, tutajaribu kuongezea kitu, lakini baadaye sisi Right to Play tunafundisha stadi za maisha kwa njia ya michezo. Kwa hiyo tukipata nafasi tutaenda pale nyuma kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo, kisha tutakaporudi hapa tutakuwa na mjadala kuona kwamba jinsi gani stadi za maisha unaweza ukajifunza kwa njia ya nini?
Vitendo.
Kwa njia ya vitendo kabisa. Tuko pamoja eh? Tunasema inakuwa ni fanisi zaidi kuliko ile ya kukaa katika kiti chako ulichokaa hapo. Naomba nianze na stadi ya kujiamini. Nani anaweza kanieleza kujiamini ni nini? Maana hii ndio changamoto kubwa ambayo vijana wanayo, hususan vijana wa Kitanzania. Tunataka vijana nyinyi mliopo hapa muweze kujiamini vizuri. Kujiamini ni nini? Karibu.
Hali ya kujikubali mwenyewe bila kukubaliwa na mtu yeyote.
Okay, mwenzetu anatuambia kujiamini ni ile hali ya kujikubali mwenyewe hata kama kuna mtu hakukubali, si ndio eh? Asante sana. Kofi moja kwake. Vizuri kabisa. Tusikie mwingine atuambie, aongezee kujiamini. Aha, tusikie kujiamini ni nini?
Kujiamini ni ile hali ya kuwa na yaani ya kutokuwa na uoga wa kuweza kuthubutu kufanya jambo fulani.
Okay. Okay, mwenzetu anatuambia kwamba kujiamini ni ile hali ya kuthubutu kufanya jambo pasipo uoga wa aina yoyote. Tuko pamoja mpaka hapo? Aha, kwa wanafunzi nitatoa mfano wa mtihani wa taifa. Tuko pamoja eh? Na bahati nzuri mwaka huu mkoa wetu wa Mara umefanya vizuri sana kwenye matokeo ya kidato cha sita. Na mkoa wetu wa Mara vizuri. Wenzetu wamefanya vizuri kwa sababu naamini walikuwa na stadi ya nini? Kujiamini. Naamini wasingeweza kufanya vizuri kwa sababu, kwa taarifa tu, najua mmesikia, hakuna hata mmoja mwanafunzi wa form 6 mkoa wa Mara aliyepata division 0. Lakini pia hakuna hata mwanafunzi mmoja mkoa wa Mara aliyepata division 4. Wote wamepata 1 nyingi zaidi ya 2000, lakini tuna 3 zaidi ya 1500, lakini division 3 peke yake ziko takriban 164 kama sijakosea. Kwa hiyo unaona jinsi gani wenzetu waliomaliza form 6 walifanya vizuri. Kwa hiyo wewe mwambie mwenzako unahitaji kujiamini ili ufanikiwe katika maisha. Swali langu, muulize jirani yako, tufanye nini ili tuweze kujiamini zaidi? Ili tuweze kujiamini zaidi shuleni, kwenye jamii na kwenye vitu vyote, kwa sababu huo ndio msingi wa mafanikio. Ukijiamini utafanikiwa, usipojiamini hauwezi kufanikiwa. Na tutaeleza kitu kwa wazazi pale, ni vitu gani mzazi anatakiwa kufanya ili mtoto wake aweze kujiamini. Tuko pamoja eh? Maana miongoni mwa, kama alivyosema kwamba stadi za maisha zinajengwa na vitu vya aina nne, kwa maana familia unayotoka, jamii unayotoka, taasisi ya elimu ambayo umepitia kwa maana shule, lakini pia tunasema pamoja na taasisi za dini, kwa sababu zinatulea kiroho kwa namna moja ama nyingine. Kama mafundisho ya dini yatafundishwa kwa kukiuka misingi ya imani zetu kubwa. Tuambie nini tutafanya ili tuweze kujiamini zaidi. MC, naomba maiki popote pale, naona mkono kule nyuma kule na kitambaa safi kabisa.
High School. Kwa upande wangu, jambo la kwanza la kufanya ili kuweza kuwa na kujiamini ni kuwa na nia na uthubutu kufanya jambo fulani.
Aha. Aha. Okay.
Kuwa na nia na uthubutu wa kufanya jambo fulani, si ndio? Kuwa na nia. Alipokuwa mdogo akiwa na miaka 9 alikuwa na kipaji sana cha mpira. Aliulizwa, wewe unataka siku moja ufikie wapi? Akasema, mimi natamani siku moja niweze kuifanikisha timu yangu ya Argentina kuchukua kombe la nini? Kombe la dunia. Tuko pamoja eh? Aha, kwa hiyo yeye ilikuwa ndio ndoto yake. Na akaishi katika ndoto yake, akawa na nia, hakukata tamaa, mbali na changamoto ambazo alikutana nazo, na mpaka siku moja ndoto yake ikafanyaje? Ikatimia. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo haijalishi unatoka kwenye mazingira gani, cha msingi jitahidi uwe na nia na uonyeshe uthubutu. Uwe na nia na uonyeshe nini? Uthubutu. Usiogope. Tuko pamoja eh? Hata kwenye mtihani usiogope. Tutaenda kueleza utatakiwa kufanya nini ili uweze kujiamini unapokuwa unafanya mtihani au shughuli yako yoyote. Karibu mtu wa pili atuambie.
Kwa majina naitwa Elias Thomas Mniko.
Safi. Karibu kaka Elias.
Natoka chuo cha Setco.
Karibu sana.
Ili kujiamini ni lazima kwanza, lazima ujitambue.
Safi. Okay. Na ametuambia mwezeshaji pale, jitambue, eh?
Yeah, na kufanya jitambua na kufanya unachokifanya kwa ufanisi.
Jitambue na ufanye unachokifanya kwa ufanisi. Tuko pamoja eh? Itakusaidia mtihani wa taifa au tupo kwenye mitihani ile ya shuleni, wanafunzi, ili uweze kufanya mtihani kwa ufanisi unatakiwa kufanya nini? Kwa sababu tutumie hiyo kama ndo case study yetu kwa ajili ya kujiamini. Unatakiwa ufanye nini ili ufanye mtihani kwa kujiamini zaidi? Karibu tupate mkono mmoja hapo, utuambie wewe mwanafunzi upo kwenye mtihani, unatakiwa kufanya nini ili uweze kufanya mtihani kwa kujiamini zaidi? Okay,
Natokea shule ya Serengeti High School.
safi.
Kwa mawazo yangu naona ili uweze kuepukana na kama ulivyosema ni kutokuwa na hofu na kuthamini kwamba unaweza kufanya vizuri kwa yale uliyotarajia zaidi.
Aha. Okay, sasa upo kwenye chumba cha mtihani, unatakiwa ufanye nini pale ili uweze kujiamini wakati unafanya mtihani?
Ni kuwa na imani kwamba naweza kufanya vizuri ya yale ambayo nimetarajia na kuepukana na hofu kwamba mimi nimesoma miaka yote basi nitaweza kufanya vizuri.
Asante, naomba tumpigie kofi moja.
Au unafikiria nyumbani wamekwazana? Hapana.
Okay.
Ukifika hivi unawaza kwanza mtihani, unafikiria mtihani.
Okay.
Cha pili unamtanguliza kwanza Mungu na unasema najiamini hapa naweza kufaulu.
Safi kabisa, makofi moja kubwa kwake. Safi kabisa. Lazima usome maelekezo. Ndio maana kwa mfano tunapokuwa na rais wa jamhuri pale, Daktari Mama Samia, si ndio? Si rais wa jamhuri? Ili aweze kujiamini katika uongozi wake, namba moja ni lazima aelewe vizuri sheria na sera za nchi hii, si ndio? Kwa hata anapokuwa anafanya maamuzi atakuwa na uwezo wa kujiamini kama anasema kwamba hapa niko ndani ya misingi ya nini? Ya sheria za nini? Za nchi, lakini niko ndani ya katiba ya nini? Ya nchi. Kwa hiyo na wewe mwanafunzi ni kwamba lazima jitahidi kwa kadiri uwezavyo kuhakikisha kwamba kabla hujafanya lolote umeelewa vizuri nini? Maelekezo. Si tumeelewana eh? Kwamba natakiwa nifanye 1 2 3, sitakiwi kufanya 1 2 3. Watanzania wengi na vijana wengi tunachokosea ni kwamba tunapenda kufanya vitu pasipo kusoma vizuri nini? Maelekezo. Lakini unaposoma maelekezo ni lazima uyaheshimu nini? Uyaheshimu maelekezo. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo stadi ya kujiamini ni muhimu sana, lakini ili tuweze kujiamini ni lazima tufanye vitu kulingana na maelekezo uliyopewa.